Mtazamaji wa Global TV, mpira ni dakika 90 na kitu ambacho nachotaka nikwambie, hii hapa inaitwa Global Sport. Mimi naitwa Aaron Felix. Mechi ya leo ambayo iliweza kuteka hisia za watu tofauti tofauti ni mwendelezo wa zile mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, Vodacom Premier League, na mchezo ambao uliweza kuchezwa leo ni kati ya Simba dhidi ya Mwadui. Matokeo hayakuwa mazuri sana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kuweza kukubali kipigo cha goli 1-0 mnamo dakika ya 33 ya kipindi cha kwanza, goli lililofungwa na Matthew kutoka katika klabu hiyo ya Mwadui. Kumekuwa na comment tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, lakini nikasema isiwe hivi hivi kavukavu, ngoja nipite kwenye mtandao mmoja wa kijamii hivi wa Instagram, alafu nipite kwa yule bwana mheshimiwa wanamuita Haji Manara. Haji Manara amekuwa na maneno mengi sana pindi Simba inapoibuka na ushindi utakuta na comment vitu vingi sana na anajitapa kupitia mitandao ya kijamii akikutana na waandishi wa habari, lakini leo hii ameposti tu caption akiwa ameandika football, hakuweza kuandika kitu kingine chochote. Sasa hizo comment ambazo ziliweza kuandikwa humu ndani, watu wakaanza kutiririka kama kawaida yao. Wanazengo bwana hawataki kuwachaga hivi hivi. Watu wakaanza kumshushia comment, wengine wasema shida maneno mwe. Haya bwana, hizo ni comment za baadhi ya watu, lakini wengine wakawa wanaendelea kucomment comment zao za hapa na pale. Wengine wasema leo umekuwa mdogo kama nukta. Hizo ni comment za wanamichezo na mashabiki wa Simba, lakini wengine sio mashabiki tu wa Simba, wengine ni kwa sababu wanapenda kumfuatilia Haji Manara. Lakini pia kulikuwa na comment zingine ambazo ziliweza watu waliweza kucomment, wengine wanasema dai bwana, matokeo haya kwa leo mkubwa amewezwa. Haya, wengine wanasema tupo pamoja ndio mpira, kwa kuweza kuendelea kumtia moyo kama msemaji. Mungu wetu sote. Wengine ndivyo walivyoendelea kucomment kupitia mtandao pekee kabisa wa Instagram kupitia page ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara. Haikuishia hapo, kupitia mitandao mingine pia ya kijamii nikasema ngoja nisogee, labda kunaweza kawa na kitu chochote. Nikasema ngoja nipite pale kwenye ile page ya klabu ya soka ya Simba nione nako pia wameposti kitu gani na wanazengo pia wameweza kucomment nini humo ndani. Wengine wanasema tujiandae na mechi zijazo, waliweza kucomment. Wengine wanasema da, yani kama vile hawajaridhishwa na matokeo. Sio mbaya sana, wachezaji wamejituma sana japo uwanja mbovu. Haya bwana, wengine wamesingizia uwanja mbovu, wengine wakaendelea kuchat wanasema Mende kapindua kabati. Hizo ni comment za wanazengo na ni comment za wanamichezo ambao waliweza kucomment kupitia page pia ya klabu ya soka ya Simba ile ya Instagram ambayo imekuwa verified. Mimi naitwa Aaron Felix. Kumbusha tu kitu kimoja, Simba imecheza michezo 7 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League bila hata kufungwa katika michezo 6, lakini mchezo wa 7 huu umekuwa umeenda ndivyo sivyo baada ya kupoteza kwa kufungwa kwa goli 1-0 dhidi ya Mwadui lililofungwa dakika 33 nako kipindi cha kwanza cha mchezo. Sehemu sahihi kabisa ya kuendelea kupata update za hapa na pale ndani na hata nje nchi ni Global TV pekee. Jina langu naitwa Aaron Felix. Asante kuendelea kuwa pamoja nasi na asante kwa kuifanya Global TV kuwa karibu yako.